We, ebu watu wako Mukuru kwa Njenga watuambie. Ni ukweli hizi affordable house ni scam?
Juu hakuna haja useme ati Mukuru kwa Njenga wanapewa affordable houses na imewekwa kwa social media na sisi wenyewe tukiwa huku hatujui. Habari ilitangaza Mukuru kwa Njenga amepewa affordable houses. Hiyo nilisikia kwa taarifa ya redio.
Na mumepewa?
Sisi hatujapewa, hata hatujui, hatujahesabiwa pale, hatujahesabiwa.
Hakuna kiongozi wenu
Hakuna huyo DC, hakuna chief ametuambia. Sisi tuko tu hivi tu penye tuko,
MCA wa hapa ama mheshimiwa wa hapa amekuja kuelezea?
hakuna hata MCA, hata mbunge, hata chifu, hakuna,
So you are not aware kama kuna nyumba zinapeanwa?
hakuna. Sisi hata hatujui manyumba ziko wapi, yani sisi hatujui chochote penye tuko. Suluhu sasa, Ruto yeye ndiye anafaa asimame aheshimu sisi wananchi wale wa Mukuru kwa Njenga.
Kwa sababu unajua kuna hii video fulani ina trend. Eh? Na mtu ameniambia niongelee hii story ya affordable house enye Ruto amelaunch juzi. Kuna hii video fulani ina trend ya huyu mwanamke mwenye the same woman, Unajua Wakenya wasahaungu na mtandao huo isahau. The same woman mwenye amelaunch ameonekana is the first alipewa ufunguo ya nyumba yake Mukuru kwa Njenga. Eh? Huyo mwanamke ni the same watu wameiweka sawasawa, ama tuambie basi ako na poster, ako na imposter yake basi, ama kunaenda aje kitu tuelewi, because tunaona the same woman mwenye alipewanga stima Western. Mnakumbuka ile story ya Western kupewa kuweka stima ikilaunchiwa na huyu Ruto? The same woman ndio inaonekana hapa akipewa nyumba tena Mukuru. The same same woman ndio inaonekana akipewa, ilikuwa ni project gani ilikuwa inafunguliwa Kisii, ni ya Tinga ama ni ya nini? Eh? I don't remember well. Lakini unapata wamematch hizo picha zinafanana exactly. Huyu mwanamke ndo amekuwa Western na ndo amekuwa Kisii na ndo amekuwa sahi kwa Mukuru.
Mimi nimeambia mke wangu saa hii wakati nimeenda kuongea naye nimemwambia kama Mungu atatubariki mtoto kwa hii boma akiwa ni kijana, tunampatia jina ya William Samoei Ruto. Hiyo nishamwambia. Na kama ni msichana, hiyo ache iende kwa Alice Wahome.
Ama tutasema pia ni AI, ama tuseme ni AI kwa sababu mimi sielewi. Eh? Na kuna huyu mwanamke amefanya ka interview. I think umeona hiyo interview. Huyu mwanamke mwenyewe anakaa Mukuru. Na that's why nimesema kama kuna fans yote anatoka Mukuru kwa hapo Mukuru mali nyumba zimepeana affordable house, atuambie hapa live tujue. Wenyeji wa huko wamepewa hizi nyumba ama ni watu tu walitoka from nowhere wakakuja zikalaunchiwa ni kama wamepewa na hiyo story ikaisha hivyo? Because the day after ama sijui ni hours tuliona tena jeshi imemwagwa pale hivi, rende kibao, majamaa walimwagwa pale, security ikakuwa tight, sijui for what reason, sijui reason yake ilikuwa nini ya kumwaga wanajeshi pale. Haya, na kuna tena video fulani na trend ikionekana majamaa wakipewa punch punch 500 500 500 500. Though we don't, sijui tuyuko sure kama hao wase walikuwa wanapewa hiyo 500 walipewa after the meeting ya president ama walipewa ndio wakuje mkutano ya president,
Asante sana kwa kupata hii chance ya kupata nyumba. Mi bado ni youngster, mimi nafurahia sana na nasema 10 bila break. President, tumesema asanti sana. Kie.
because video inasemekana ni kama hiyo video ina trend inasemekana ni kama walipewa, walilipwa ndo wakuje mkutano wajaze crowd ionekane nyumba imefunguliwa. Lakini point iko hapa, kuna huyu mama mwenye amepigwa interview pale Mukuru kwenyewe, Akisema yeye anakaa pale, lakini hakuna watu wa pale wenye wameenda kwa hizo nyumba. Eh? Which tujui ni ukweli, tujui ni uongo, ama ni ilikuwa tu inalaunchiwa lakini hakuna mtu ameapply.
Mr. President, unajua mimi huwa naambia watu kuna ideas enye president angejaribu kushare na watu before aanzishe hii project. Yes, hii project ilikuwa wakati ya Uhuru, eh? Lakini wakati wa Uhuru hakuwa anakata watu pesa kwa lazima, si ndio? Hiyo kila mtu anajua. So point iko hapa. Hii project before huyu jamaa aanzishe, kitu angefanya ni ange collect kwanza data. Sababu tuseme for example hizi nyumba zimejengwa Mukuru, si ndio? Huwezi force mtu atoke Thika aende asoli zake ziko Thika, maybe anauza, ni mtu anatoka kwa slum pale, anavulia mama manguo hapo, so ako na client wake kadhaa pale Thika. Umforce huyo mtu ati ahame kwa sababu ya affordable house, aende aishi wapi? Pale Mukuru. Unaona? Ni kitu somehow hai make sense. Na zile nyumba, wacha niwaambie, most zitabaki vacant. Sababu hata kama amejenga, yes, huwezi lazimisha mtu achange location hata kama alikuwa anaishi kwa slums. Yes, hizi slums unapatanga hizo nyumba hata by the way is more cheaper than that house. Wacha tuseme tu ukweli, tuseme tu ukweli, tuzungumze sasa ukweli wazi wazi. Mmeniambia niongelee hii story. Hizi slums zenye watu wanaishi za mabati zinakuanga cheap kushinda hizo nyumba. Na unapata kuna msee anashindwa kulipa hiyo nyumba. Maybe inalipwa 1000, ingine 500, ingine so tatu, ingine thao mbili, lakini anashindwanga kuafford hiyo nyumba. Itakuwaje huyu msee aende aweze kulipa nyumba ya 3900? Kwa sababu tunasikia bed sita unalipia 3900, 3900. One bedroom unailipia 5000. Two bedroom unailipia 6500. Si hivyo ndo iko guys? So let's say point yuko hapo. Mimi naona kitu gava ingefanya before hata wajenge hizo nyumba, wange collect enough data kwa wananchi wenyewe, maoni. Sababu mi I just imagine hizi nyumba zingekuwa zimewekwa in places, tuseme imekuja ametarget, tuseme Kiambu County ametarget kujenga nyumba ngapi? Nyumba hizo sijui ziko ngapi? Let's take example, ametarget kujenga hizo gorofa kama 20. Badala ya kuiplace in one place, gava ingekuwa inatembea inanunua shamba mahali, tuseme Thika inaeka moja, inakuja Witeithie inaeka moja, inakuja Juja moja, inaenda Kenyatta Road moja, yani moja moja, so that haita cost mtu kuhama place yenye yako. Mnaniget? Haitasababisha msee kuhama mali yako, mali amezoea kuhustlia, aende a new place whereby maybe itakuwa tena inamcost kutumia fare kwenda kwa ile kibarua alikuwa amezoea kwa hiyo slum alikuwa anakaa. Mnapata point? That's why unapata most of the people hawaendi kwa hizo manyumba, sababu mimi siwezi acha nimezoea tuseme kwa example, nimezoea kupika mandazi yangu hapa kwa stage ya Thika, si ndio? Na upika hapo mandazi asubuhi and that is my hustling. Jioni narudi wapi? Kwa ile slum yangu. Alafu yape ni ati sasa nimechukua nyumba nimehamia Mukuru, then niache hustling yangu. Hiyo nyumba yenyewe ndailipa na nini? It's just, yani ni point, si ati nasema watu wasihamie hizo nyumba. Watu wahamie. Watu wahamie. Nyumba endeni mchukue. Another point is, kuna mtu, si watu wote wamekuja town. Una get? Sijui kama mtu anaelewa point yenye najaribu kupiga hapa kwa hizi house. Si kila mtu amekuja town by the way, amekuja kufanya nini? Kuishi. Kuna mwingine amekuja apate do, asanyesanye, tu stock twake, tudogo tudogo, mia mia, mia mia kwa savings, aende anunue shamba place. Unaona? So si watu wote waliend up kwa hizo slums ati hao watu pale ndo life yao iko. No. Kuna mse pale ako pale lakini ako focused, maybe anafanya tumradi twake kwa ushago, ako nini yani mwisho ataenda atatoka pale amesave pesa yake, maybe kwa plot ni 70 ka point, maybe ni 50, maybe ni 100, amepata, ameenda amenunua shamba yenye ni yake, mahali anaweza zikwa anunue. Unaona? Okay. Tuko hapa kuoppose. Siko hapa kupinga watu wasichukue nyumba.
Wenye wako na uwezo chukueni, wenye wanaona inawafaa chukueni. That's why unaona even the government haija force mtu kuenda pale. Lakini mimi niko na thought yenye government hata ingefanya hivyo, ama badala ya kuuza ingefanya tu hizo nyumba zikuwe basi ni rental. Wewe ukaenge tu ukijua unalipia rent, na ipunguze ikuwe affordable rental house, whereby one bedroom wangeipiga kama 1500. Two bedroom wakujua ichape kama 25 ama ngiri tatu a one bedroom. Two bedroom wakujua ipige kama 45. Yani ikuwe affordable rental house ya government, na ikuwe project ya government enye itakaa muda yote, serikali yote itaingia. Hiyo ni project yao, ni kama barabara, ni kama masoko, ikuwe tu ni kama yani ni project zao, whereby ukishindwa kulipa unafungiwa, unatupwa. What about uingie kwa hiyo nyumba umelipa, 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 ifike mahali kakazi kakaze, umekosa do, watakufungiwa kufukuze. Unajua kuna kitu hapo wajielezea watu vizuri. Juu normally hizi plot huwa watu wanakaa, kuna muda inafika una do, unaenda unaongea na landlord yako unamwambia, hey, mwezi ni kuba, shika hii punch, utaona hiyo mwezi ingine. Hii ya gava itakuwa ukikosa rent kuna negotiable, kuna kuongeleshana. Uambie Ruto wenyewe kumechelewa, fanya hivi, wacha tukutane next month. Ama utakuwa umelipa, tuseme umelipa kama 300,000, umekosa rental, unatupwa, inapotea. Kama hizi ndio za mkopa. Hey, mimi hiyo kitu inanichanganya, inanivuruga, lakini sielewi. Anyway, Kenyans, nyumba zimefunguliwa. Mwenye anataka nyumba aende kwa Mukuru. One ID, one house. One ID, one house. Let's go and take the house. Twende.